Yesu ni mwema na kila wakati Yesu ni mwema. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Mchungaji David Njoya na kualika siku ya leo katika hii ibada ambayo imetengenezwa na Bwana Yesu. Akaamua siku ya leo tukuje tuseme na wewe neno lake ili usikie vile anataka kusema. Juu mimi atanitumia tu kama chombo ili nifikishe ujumbe wake jinsi atakavyo usikie. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na tumaini la kwenda mbinguni. Nilimtamani tu huyu Yesu, naye akaja akafanya kikao ndani ya moyo wangu, akawa mmoja wa kuishi ndani yangu. Na sasa sio mimi huishi tena, bali ni Yesu huishi ndani yangu. Namtegemea tu yeye kwa yale yote mimi hutenda, nikijua ya kwamba siku atakaporudi nitakuwa mmoja wa wale ataita wana wa ufalme. Nami natamani hiyo siku ikifika, ili niwe tu nimewakisha taa langu, isiwe imezima, bali niwe tu nimekaa ndani yake, nikienda kwa mienendo ambaye hufurahishwa nayo. Nisiwe nikitembea kama mtu wa dunia, bali niwe nikitembea kama mtu wa ufalme wa mbinguni, ijapokuwa naishi katika hii dunia ambayo imejaa dhambi. Bwana Yesu asifiwe na akutendee mema. Leo nataka tu sikize neno la Mungu kutoka Luka Mtakatifu 19 kuanzia pale 1 mpaka 10, na utabarikiwa tukienda pamoja. Lakini kabla ya hayo, wacha tuombe, tuamini na tuombe. Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekuja hapa mbele yako jioni ya leo nikiwa nimenyenyekea mimi mtumishi wako. Naomba unitakaze na damu ya mwanao Yesu Kristo ili niwe kiumbe kipya. Kama niko na dhambi, Mungu wangu, ambazo zingine sijui, Mungu wangu, naomba unitakaze ili tuongee na wewe na ufanye kazi kupitia mimi kuongea na watu wako. Najiachilia mikononi mwako, najipeana kwako Mungu wangu. Fanya kazi na mimi, nitumie tu kama chombo ili watu wako wasikie hili neno ambalo umeliweka ndani yangu siku ya leo. Onekana ukitenda mambo makuu, onekana ukitenda mambo ya maajabu. Na ni katika jina lako kuu Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema amen. Kanisa, tuko hapa Kameremo Limuru, tunagawana neno la Mungu hapa, tukisifu Mungu, tukimshukuru sababu yeye ni mkuu na huwa anatenda mambo makuu na ya maajabu. Nitasoma katika Luka Mtakatifu 19 kuanzia pale 1. Nayo inasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Asifiwe Bwana Yesu. Neno letu linatuambia Yesu alikuwa anapita mji wa Yeriko, naye akiwa katikati yake kukawa na mtu mmoja. Bali kulikuwa na watu wengi, lakini mtu mmoja ndiye alitenda jambo ambalo lilikuwa tofauti na wale watu wengine, na ndio maana hapa ni yeye tu anaongelewa. Isipokuwa kulikuwa na watu wengi, yeye hii mstari ikaonekana ni vyema tuambiwe hadithi yake. Naye mstari ya pili inatuambia, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo mtu alikuwa mtoza ushuru. Wale watu walikuwa wanachukiwa sana na Wayahudi, juu hajapokuwa walikuwa wakifanya kazi ya kutoza ushuru wakiwa wameajiriwa na serikali ya Roma ambayo ilikuwa inatawala nchi ya Israeli wakati huo, walikuwa wakiwatoza ushuru na hata kuigiza zingine za ukora Na wanajifanya tajiri kupitia pesa za ukora, bali walikuwa wanachukua ushuru na kupitiliza ili wabaki na zingine, na sio zote walikuwa wanafikisha kwa serikali ya Roma. Nao watu wengi walikuwa wanawachukia sana, sababu walikuwa wanaona wamesikana na maadui zao kuwaangamiza. Japokuwa hao watu walikuwa Wayahudi, watu ambao walikuwa wamechaguliwa na Mungu kama taifa lake binafsi, bali walikuwa wamesikana na Waroma, watu wenye walikuwa waabudu sanamu, watu ambao hawakuwa wanamjua Mungu wa kweli, nao walikuwa wanatesa Wayahudi wenzao ama madugu na madada zao, nao walikuwa wanachukiwa zaidi. Naye mmoja wa wao watu alikuwa anaitwa Zakayo, naye aliposikia Yesu Kristo anapita, akaamua moyoni mwake, ijapokuwa alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi, kuna kitu moja alikuwa amekosa, juu hakuwa amepatana na yule mwenye uzima na uhai na uzima wa milele. Naye akaamua siku hiyo, huyo mtu nasikiaga anatenda mambo makuu na mambo ya maajabu, leo hata kama niko na mali nyingi, nataka nimuone. Naye akaamua. Mstari wa 3 inaendelea kutuambia huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akaamua leo, huyo Yesu nasikiaga anafufua watu, huyo Yesu nasikiaga anafanya vipofu waone, nami leo nimeamua nitaenda kumuona. Na aliposikia ni yeye, akaamua kwenda kumuona. Lakini kulikuwa na shida moja, yeye alikuwa mfupi sana na kulikuwa kuna watu wengi, nao hao watu walikuwa warefu kumliko, kwa hivyo hangemuona Yesu. Na ijapokuwa kulikuwa na kitu ya kumfanya asimuone Yesu, ijapokuwa kulikuwa na pingamizi ya kumfanya asimuone Bwana Yesu, hakukubali hilo pingamizi limzuie. Ijapokuwa alikuwa mfupi wa kimo, alitafuta njia nyingine. Na mstari inaendelea kutuambia, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Naye kwa kutumia maarifa na hekima aliyokuwa nayo ya kuzaliwa, akaona ni vyema kama Yesu atapitia hii njia na anaelekea mahali fulani, wacha nikimbie nikute mahali kuna mti na nipande juu ili niweze kumuona. Haja yake kuu ilikuwa kumuona Yesu, lakini kulikuwa na jambo lingine ambalo lilikuwa linafanya achomachomeke ndani ya moyo wake, ijapokuwa hakuwa anajua hilo jambo. Naye Yesu Kristo siku hiyo akageuza maisha yake. Kama vile na sisi siku moja ni kumtamani, tulimtamani Bwana Yesu kwa moyo yetu. Tulipomtamani tukaona ni vyema tukaribia pale neno la Mungu huwa linahubiriwa, ama tukaribia wale watu walituona na Yesu kitambo, sababu saa hii hayuko huku, yuko juu mbinguni. Sio kama wakati huo alikuwa na mwili ati utakimbia kumuona, lakini siku hizi ukimtamani, ukitaka kumuona, ni ukaribia pale neno lake linahubiriwa, na ukilisikia ukiwa umemtamani, naye atakuona akiwa katika kiti chake cha ufalme, akiwa huko juu mbinguni, naye atakukaribisha kwake kama vile alimkaribisha Zakayo siku hiyo. Mstari wa 5 inasema, na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mbele Zakayo ni yeye alitamani Yesu, na alipotamani Yesu akachukua, akaamua na akachukua mwelekeo na akasema, leo sitakaa tu hapa vile nimezoea, ijapokuwa nikikaa hapa nitapata pesa mingi, ijapokuwa nikikaa hapa watu wataniletea pesa za uzuri na nitatajirika zaidi, lakini leo wacha nisimamishe kazi zangu, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unayenisikiliza, hebu tafutaka hata kama ni siku moja, dakika chache, karibia pale Yesu anaongelewa, karibia pale neno la Mungu linahubiriwa. Acha kazi yako, ijapokuwa ndio inakuleteaga pesa. Amua kama Zakayo, simamisha yale yote unayofanya ili umkaribie Bwana Yesu Kristo, naye akiona kujitolea kwako, akiona yale yote umeacha, yeye atafanya rafiki kwako, atajifanya rafiki na wewe, na siku hiyo atakuwa mgeni wako. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Zakayo alipoamua na akajua kuna jambo la kumzuia asimuone Yesu, nalo ni ufupi wake, akaamua atapanda juu ya mkuyu. Na alipopanda, hiyo ni uamuzi yeye alifanya, kama vile sisi hufanya wakati mwingi, tunatoka manyumbani kwetu, tunafika katika nyumba ya Bwana. Wengi tunaacha kazi zetu, wengi hata tunatumia nauli, tunaingia magari, tunakaribia pale neno la Mungu linahubiriwa. Naye Yesu akiona kujitolea kwetu, anatukaribisha kwake. Naye Yesu alipoona vile Zakayo amejitolea hata kupanda juu ya mti, hakuangalia hawa wengi wale walikuwa wamemzunguka, bali aliangalia huyu mmoja mwenye ameacha mambo mingi, akajitolea hata kupanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Naye Yesu alipoona kujitolea kwa Zakayo, ijapokuwa alikuwa mtu mwenye dhambi, alimwalika na akamwambia Zakayo, shuka, sababu leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naye Zakayo alipokaribishwa na Yesu, yule alikuwa tu anataka kumuona na macho. Sasa sio kumuona na macho, bali ni hata kutembea na yeye. Sio tu kutembea na yeye, bali ni hata kuongea na yeye. Sio tu kuongea na yeye, bali ni hata kuwa rafiki na yeye. Nawe ukimtamani Bwana Yesu siku ya leo, ukaribia pale neno lake linahubiriwa, sio tu kusikia neno, bali atakualika uwe mmoja wa wale watarithi ufalme wake pamoja na yeye. Sio tu kukualika, bali utakuwa mmoja wa watoto wa Mungu, kama vile Biblia inatuambia katika Yohana 1:12, ati wale wote walioamini jina lake, yeye aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hutakuwa wewe tena, hutakuwa mtu wa kawaida, bali utakuwa unaitwa mtoto wa Mungu. Naye Mungu aliye juu mbinguni ataanza kuitwa baba yako. Na ukipata shida zote hapa duniani, iwe ni shida ya aina gani, utakuwa unamletea ama unamwambia baba yako ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye ni Mungu muweza wa yote. Utakuwa unampelekea shida zako, sababu mtoto humpelekea baba yake shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ukimkaribisha huyo Yesu, umtamani kwanza ndani ya moyo wako, ukaribia pale neno lake linahubiriwa, pale alipo, sababu anasema katika maandiko yake, pale wawili ama watatu wako, sababu ya neno lake, naye anakuwaka hapo katikati yao. Nawe ukikaribia katika kanisa lake lile linahubiriwa injili ya ukweli, ujue naye, sababu amesema maandiko yake, ako hapo katikati ya watu wale wanaongea neno lake, mtakuwa pamoja na yeye, naye atakufanya rafiki yake, naye mtaongea na yeye, utampea shida zako, atakusikiliza kama vile alisikiza Zakayo siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kutuambia hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Watu wataongea tu. Ukitenda mabaya watu wataongea tu. Ukitenda mema watu wataongea tu. Ile kitu mzuri na muhimu ni kuamua, uamue mambo mabaya, mshahara wake ni nini? Sababu mshahara ina Biblia inatuambiaga mshahara wa dhambi ni mauti. Ukitenda mabaya utakuja kukufa tu kabla hujafikisha miaka yako ya kutoka huku duniani. Na ukitoka katika mwili utaingia kwenye hukumu na utahukumiwa uende katika moto wa jehanamu, na hiyo ni kifo cha pili. Kwa hivyo ni wewe utaamua kutenda mabaya kuna faida gani? Mwisho wa dhambi ni mauti.
Kutenda mazuri kuna faida gani? Kuna faida sababu ukimkubali Bwana Yesu utakuwa mmoja wa warithi wa ufalme wa Mungu, naye Mungu atakuwa baba yako. Na utakapotoka katika mwili, Biblia inasemanga waliomwamini sio wa kuhukumiwa tena, bali wao hawatahukumiwa, sababu walimwamini Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambaye alikufa juu ya dhambi za ulimwengu wote, nao dhambi zetu zote akazibeba yeye mwenyewe, na sisi sio wa kuulizwa dhambi tena, sababu dhambi zetu zimesahaulika. Asifiwe Bwana Yesu. Nao watu wakanung'unika. Venye watanung'unika wakikuona umeanza kuingia kanisani siku hizi huendagi kwa baa, wakiona siku hizi huendagi kukunywa pombe, bali unaendaga kanisani, wale walikuwa marafiki zako wataanza kuongea vibaya, usiwasikilize. Sababu naye Zakayo hakusikiliza watu wakiongea. Yesu Kristo hatawasikiliza, sababu hakusikia hata wakati huo wakiongea, bali ataona mtazamo wako, ataona kujitolea kwako, ataona vile umemtamani na ukaona ni vyema umkaribie. Naye sababu alikuja sababu ya wale wenye dhambi, hakukuja sababu ya wale wazuri, bali alikuja kukomboa wale ambao wamewekwa katika dhambi, wale ambao wamekuwa watumwa wa dhambi. Hao ndio alikuja kukomboa. Nawe atakukomboa, atakutoa kwenye dhambi, atakufanya kiumbe kipya, atakusafisha, na zile dhambi ulitenda mbeleni hazitakumbukwa tena milele na milele daima. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, samahani, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na alipokubaliwa na Yesu, sababu Yesu hakuna mtu hawezi kubali. Ijapokuwa watu wale walikuwa karibu na Yesu walikuwa wanajiona wao hawana dhambi kama Zakayo. Zakayo alikubali dhambi zake, na siku hiyo akasema wale watu wamenyang'anya mali zao atawarudishia. Bwana Yesu na asifiwe. Na kutoka hapo alipokubali dhambi zake, Yesu akamwambia wokovu umefika kwake na nyumba yake. Na kutoka hapo Zakayo akaokoka, akawa kiumbe kipya, akawa amesamehewa zile dhambi zote alikuwa ametenda hapo mbeleni za kuwanyang'anya watu mali yao. Nawe siku ya leo wewe mwenyewe unanisikiza na kunitazama, siku yako ni ya leo, sababu hujui kesho kama utakuwa uhai. Sababu wakati wa kutubu dhambi ni wakati ulipo katika hii mwili ya damu na nyama. Ukitoka katika mwili hakuna tena kusamehewa dhambi, nawe utakuwa wa kuhukumiwa. Injili tumehubiri, watu wanaonaga tu kama ni kawaida, lakini siku ni leo, waje kusema ni kesho, sababu hujui kesho kama utaamuka ukiwa hai. Mkubali huyu Yesu vile Zakayo alimkubali. Hakuangalia mali yake, hakuangalia utajiri wake, hakuangalia jina lake kubwa, bali alitamani tu huyu Yesu ambaye anatenda mambo makuu na ya maajabu. Akatamani kuwa na urafiki na yeye, akatamani kuwa na uhusiano na yeye, na akatoka kwa ofisi yake. Ile alikuwa akishikashika mali mingi, ile alikuwa akishika pesa mingi, akasokota kusiona zikiwa za dhamana siku hiyo. Nawe wacha kuona utajiri wako na mali yako ikiwa ya dhamana siku ya leo. Mkaribie Bwana Yesu, sababu anakuita, anataka kuokoe. Aliacha ufalme wake juu mbinguni, akaja akadhihirishwa na wanadamu sababu ya wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo. Mkubali Bwana Yesu na utasamehewa dhambi zako. Yale yote ulitenda hapo mbeleni haitakumbukwa tena, sababu Zakayo yale alikuwa ametenda hapo mbeleni ya kunyang'anya watu mali yao haikukumbukwa tena, bali alisemekana kutoka siku ya leo, kutoka siku hiyo ikasemekana ameokolewa na wokovu ukawa katika nyumba yake, sababu naye hata yeye alikuwa mmoja wa watoto wa Ibrahimu, na sisi sote ni wana wa Ibrahimu. Ukimkubali Bwana Yesu Kristo, Leo utakuwa wa uzao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo ambaye alitoka kwa Abrahamu kupitia Daudi, nawe utakuwa mmoja wa warithi wa ufalme wa mbinguni. Na zile dhambi zote usawahi tenda, zingine ukiwa umejificha, zingine ukiwa huonekani, hazitakumbukwa tena, sababu ni wewe tu unajua yale wewe hutenda ukiwa umejificha. Ni wewe tu unajijua kama unaendanga na mienendo yenye huwa inamfurahisha Mungu, ama unaendanga na mienendo yenye humkasirisha Mungu. Zakayo alijijua yeye mwenyewe, ijapokuwa kuna watu walikuwa wanaona hastahili kumkaribia Yesu. Yeye alijua ni Yesu tu anayeweza kumuondolea dhambi, na akaona sitasikiza vile watu wanasema, sitasikiza vile watu wataongea, bali namkaribia huyu Bwana Yesu ili anikomboe na aniondolee dhambi zenye nimetenda kwa muda mrefu. Bwana Yesu na asifiwe. Nawe mtu wa Mungu, na kukaribisha tu, tafutaka hata kama ni siku moja, hata kama ni dakika 10, uwe unaingia katika nyumba ya Bwana, uwe unasikiliza neno la Mungu, ili na Yesu muwe na uhusiano na yeye, akufanye rafiki wake, akuondolee dhambi, uache kuitwa mtu mwenye dhambi, bali uitwe mtu mzuri, mwana wa Mungu, mtu mwenye amekombolewa dhambi zake, hata sikumbuka tena, hata kumbuka yale umetenda, na akikuondolea dhambi. Usiendelee kutenda yale ulikuwa unatenda hapo mbeleni, sababu Zakayo alisema atarudishia watu mali ile aliwanyang'anya. Hakurudia tena kuwanyang'anya mali yao tena, aliwarudishia mali na akaishi sasa maisha mazuri, maisha ya utakatifu, maisha isiyo na ukora. Naye Mungu akawa rafiki yake na wakawa wakitembea na yeye. Na alipotoka katika hii mwili, naamini alienda juu mbinguni kuishi na Yesu Kristo, sababu alimkubali na akatamani kuishi na yeye. Bwana Yesu na asifiwe. Nawe mtu wa Mungu, hilo neno ni lako siku ya leo. Kama hujawahi mkubali Bwana Yesu, sijui ni nini watu huona ikiwa ngumu na kumwamini Yesu. Hakuna kitu mtu anaitisangwa, ni bure tu uongee na mdomo wako useme Yesu ni Bwana, naye atakuondolea dhambi, naye atakufanya kuwa kiumbe kipya, nawe utakuwa mtu mwenye amekombolewa. Nitakusomea katika Warumi 10 mstari wa 9 na 10, sababu watu wengi hawajui wokovu ni nini. Warumi 10:9 na 10 yasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mimi niliposimama hapa nilisema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapo nimemkiri Bwana Yesu kwa kinywa changu. Kwa hivyo mimi kweli nimeokoka, sababu lazima ukiri kwa kinywa. Mstari wa 10 nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ukikiri kwa kinywa na uamini kwa moyo, juu mimi nimeamini Yesu alikufa na akafufuka, mimi nimeokoka na nimepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutendee mema, akubariki na akuinue. Nataka nimwalike Pastor Wanjala akuje atufungie kwa maombi na aongee neno kidogo kwa dakika zake chache. Karibu mchungaji. Asante.
Haleluya.
Utatuongeleza kidogo, utufungie kwa maombi na Mungu atatenda mema.
Mtazamaji, tunashukuru Mungu sababu Mungu amekuwa mwaminifu, ametupigania sababu ni wa huruma na ni mwaminifu. Nashukuru Mungu sababu nimekuja late, lakini Bwana amekuwa mwaminifu na ametupigania, sababu ukisoma katika Yeremia 29:11 Biblia inasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mazuri, nawazia mawazo ya baraka, nawazia mawazo ya kuinuliwa, nawazia mawazo mazuri. Kwa Sasa tumeshukuru Mungu sana kwa sababu tunakuwa na ibada siku ya leo kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Ibada yetu ukiwa unataka unaweza kuja, na naamini Jehova atakuinua na Mungu atakubariki, sababu wakati utasimama na kasi ya Jehova, Bwana atakupigania. Pili, pia tunatakana kuombea nchi yetu ya Kenya, na najua ya kwamba Bwana ni huruma na ni mwaminifu. Kila kisirani tunayakataa, na najua Bwana atatenda na maana atainua, maana ni mwaminifu. Namshukuru Mungu. Pia napenda kuimba Kikuyu na ningependa niimbe kurasa mbili tatu, na najua Bwana atatenda na ataonekana, maana nilipoingia Limuru Bwana amekuwa pamoja nami, amenipigania, amenionekania, na nikisimama kwa jukwaa nasikiaga kuimba nyimbo za Kikuyu na mimi ni Mluhya. Kwa hivyo wewe unanitazama mahali pale, nimejua nyimbo zaidi ya 100 za Kikuyu. I thank God, nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo tuko na mtumishi mwana hapa, ninajua Bwana atatubariki. Thursday, siku ya leo tunakuwa na maombi, tunakuwa na maombi, unaweza kuja tukashare, na ninaamini Jehova atatenda na ataonekana, maana ni mwaminifu. Kwa hivyo tutaimba nyimbo mbili za Kikuyu na tukaweza kusoma Biblia kidogo na nikaweza kutamatisha, na najua Bwana atatenda na ataonekana. Tigawa
Rĩ mwena wakwa kĩndũĩra
kwa kindo hera tosia ngoro yakwa ishira otire tigawa jarere gatera katere monene tegaga kigonyo neweka iguru lya mautu mothe wegai hekaga magegania wiyolete inya nanikyo ngoro yakwa iyeye kikeno ikumenya ninawe we mundu wĩrĩri ewaundinde ngoro yakwa nawe hecheka kotia kindu kĩega igaoya chake tondũ we mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa iyũrĩte inya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania ũiyũrĩte inya na nĩkĩo ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya nĩ nawe we mũndũ wĩrĩ ũrũngo
yakwa yoka agate nĩ wĩkaga nĩkũmenya oni wote ike to ni na thegereire
nĩgetha kũmenye nĩnyonete ũreka arata waku ũmahingũragĩria ithomo kumenye ciao ciao ciothe nacio nĩrathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte inya na nĩkĩo ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya
nĩ aga ciao na
Tayanje Yesu mwana wa Nyasaye
Taya.
tayanje Yesu tayanje tayanje Yesu tayanje
Haleluya, taya. Taya. Taya.
tayanje Yesu tayanje Yesu mwana wa Nyasaye tayanje oh mulina wanje Yesu mulina wanje mulina wanje Yesu mulina wanje mulina wanje Yesu mulina wanje Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje oh itayanje Yesu itayanje itayanje Yesu itayanje itayanje Yesu itayanje Yesu mwana wa Nyasaye itaya oh Yesu mulaiko Yesu mulaiko mulaiko Yesu mulaiko Yesu mulaiko Yesu mulaiko so yanindanga Yesu yanindanga Yesu mulaiko yambonyanga Yesu yanindanga Yesu mulaiko oh ninakuatia kaiwakwa ninakuatia tata oh
Taya. Wanje. Yesu, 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 oh Yesu, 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 oh Yesu, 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 Yesu. Nakwatie Ngai wakwa, ta,
ninakuatia tata ta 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 oh da de da de da de da oh ta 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 da de da de da de da de.
ta, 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 ta,
So tupige Bwana makofi mazuri.
ta.
Haleluya. Najua Bwana ni huruma na ni mwaminifu, anatenda na atakuinua, maana hakuna kama yeye, ni mwaminifu. Wewe ambaye unatazama mahali pale ya kwamba jua Mungu anakupenda na Mungu anakupigania, ni sababu kuna kitu moja ninajua. Wengi wanasema kuwa na pesa, wengi wanasema kubarikiwa, lakini kuna kitu moja nataka kuambia, kuamka na kuwa na siku ni sababu ya Jehova. Tuko na mtumishi amefika saa 10 na najua atabarikiwa, na nikaanza kuingia katika neno la Jehova. Licha tu ninataka nikuambie, Limuru tumeamua tunafanya kazi. Wewe ambao uko Kajiado, uko mahali yote, ungependa maombi, kuja siku rasmi, tunakuwa maombi hapa na tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 mpaka saa 11, saa 12 tunakuwa na ibada mahali hapa, na najua utabarikiwa, na najua Mungu atakuwa.